Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii poll tunapeleka kuhusu Luo na Kikuyu. Hii hasira zao au hii chuki yao inaweza isha aje? Hizi machuki zao wako nayo. Hii poll inaenda kwa Kikuyu na Wajaka. Before niongee, kuna wale hii topic ya Kikuyu na Wajaka wakipigana inawasaidia sana. Jana niona kuna Mluya moja aliweka hii topic kwa live yake ya TikTok. Lakini the blunder aliweka, wale wengi walikuwa wanaongea hapa, hakuna Kikuyu, hakuna Mjaka. Walijaza kabila yake ni Waluya. Ndio sasa wanaongea kwa kukosana na Mkikuyu na Mjaluo. Lengo yake ya kuweka hiyo kitu ni kwa sababu Wajaka wamekataa kusupport Sifuna. So lengo yake ya kupata hiyo, kuweka hiyo kitu hajaweka kwa sababu kuna solution anataka. Ameweka kwa sababu anataka kusikia bila hao watu naongea au bila atapata mileage yao. Wata support Sifuna. Unajua kama we ni kijana mdogo na hujui siasa, unaweza tumia kila kitu ile kutafuta followers au kutafuta popular. Kwa sababu huwezi weka topic kama hiyo na wale ambao umeweka hii topic inawahusu hawa hawako kwa hiyo topic. So umewekea nani? Si kuna lengo yako ingine? Kwa sababu wale walikuwa wanafaa waongee hapo kwa panel walikuwa wakwe Wakikuyu na Wajaluo. Waongee, waongee, waongee bila wanataka watukane, tukane bila. Lakini sasa wakuja na solution. Sasa wewe umeweka topic inahusu Mkikuyu na Mjaluo. Na Wajaluo umeweka kwa panel ni Wajaluo wawili. Wale wamejaa hapo ni kabila yako Waluya. Wakikuja wanaongea vitu zingine wajui. Wakikuja wanaongea takataka yao. Wakikuja wanaongea mambo hawajui. Ilianza aje, ikafika aje, na kwa nini hao wako hapo? Kwa sababu Waluya akikuja kuongea hapo wanauza sera zao za Sifuna. Hawa wakuja hapo kujaongea ni nini Wajaluo na Wakikuyu wanakosana. Kikuyu anajua pale kitu imeanza kwa sababu gani? Yeye pia ameshauliza wazazi wake. Wazazi wake aliwaambia aje? Mimi pia niliuliza wazazi wangu. Wazazi wangu wananiambia aje? Alafu kuja tushare wewe. Mzazi wangu ananiambia hivi na hivi na hivi kuhusu nyinyi. Ni ukweli hii kitu? Mimi pia nasema wazazi wangu waliniambia hivi na hivi na hivi kuhusu nyinyi. Ni ukweli. Ndio sasa tunatua hii kitu. Lakini wewe umeweka watu pale ambao wanataka waongee juu ya hii kitu na si hiyo jamii. Mluya anajua nini kuhusu Kikuyu? Mluya anajua nini kuhusu Mjaluo? Mkamba anajua nini kuhusu Mjaluo? Mkamba anajua nini kuhusu Kikuyu? Haya, Mluya anajua nini kuhusu vita ya Mjaluo na Kikuyu? Mkamba anajua nini vita ya Mjaluo na Kikuyu? Si anaona tu kwa social media, anaona wabunge wakiongea upande hii na upande hii. Anaongea, anaona watu wakiongea kwa social media, Wajaluo wakitukana Wakikuyu, Wakikuyu wakitukana Wajaluo. Wanajua shida ilianza wapi? Hawajui. Lakini wewe umeweka topic kama hii, unataka solution. Na solution unataka, unaweka kabila yako. Na huyo jamaa ni mtu mmoja tu, acha niongee juu yake. Amependa mambo ya kabila, lakini anasemanga hapendi kabila. Anaita King Obim. King Obim, Mluya moja mfupi, round. Ako na kichwa kama ya bano. Ako na matako kama ya njugu. Huyo ndio aliweka hiyo topic. So mimi nauliza, hii vita ya Mjaluo na Kikuyu inaweza isha aje? Hii vita yao kuisha ni kitu moja. Unajua Mkikuyu haoangi Mjaluo. Wewe umeshaona Mkikuyu ameoa Mjaluo? Umeshaona Kikuyu tajiri ameoa Mjaluo? Umeshaona Kikuyu mwenye siasa ameoa Mjaluo? Tangu Kenya upate uhuru au tangu Kenya uumbwe? Hakuna. Hakuna Mkikuyu mwenye siasa ameshawahi muoa Mjaluo. Hakuna Mkikuyu tajiri ameoa Mjaluo. Haya, kuja kwa Wajaluo. Wajaluo maskini ameoa Kikuyu. Mjaluo tajiri ameoa Kikuyu. Mjaluo mwenye siasa ameoa Kikuyu. So means nini? Kuna pande iko na shida. Hapo umeshaona shida. Hiyo ni moja. Ya pili, katikati Mkikuyu na Mjaluo nani alichukua oath juu ya mwingine? Ni Kikuyu, si ndio? Hapo shida ingine. Hawa wako na shida, kwa nini ulichukua oath juu ya hawa watu na unawajua? Kwa sababu hiyo 1969 watu hawajuani bado. Hawa wasachukua oath juu ya jamii wengine. Hapo si kuna shida? Na hiyo oath inapasiwa Kwa kila generation, kwa kila generation. Ya pili, kwa hizi mila zetu, hizi mila zetu kijamii, hizi mila zetu kitraditional, hizi mila zetu kikabila zinafanana. Mila ya Kikuyu na Mjaluo itafanana? Haifanani. Kwa nini tukane mtu kwa sababu ya mila yake? Kwa nini upendi mtu kwa sababu ya mila yake? Kwa nini? Eh? Example, wacha niguze kwa hiyo mila ambayo nagusia. Mila ya kutahiri, kukatwa, kutahiri, kuteketezwa kwa lugha nyingine. Kutahiri na watu wengi watahiri. Hata ukiona Wakale na Masai walikopi kwa Bantu na iloti nyingi kwa historia watahiri. Haya, Wajaka watahiri wanaume wala wanawake. Kikuyu wanatahiri wanawake na wanaume. Haya, tuseme kutahiri wanaume ni mzuri. Wajaluo mila yao wamekataa hiyo. Kuna kitu wanafanya au wanang'oa meno. Haya, sio mtukane Mjaluo kwa sababu atahiri. Wewe kwa nini Mjaluo atukani kwa sababu ung'oi meno? Haya, Masai anatahiri, anang'oa meno, anakata masikio. Je, yeye anafanya zote kwa mila yake, atakuja kutukana mwingine kwa sababu mwingine afanye hivyo? Hiyo ndio inaitwa utoto. Ni nani ako na hiyo shida? Kikuyu ni Mjaluo? Ni Kikuyu. Hizo ni shida tatu tumepata kwa Kikuyu. Wewe umeshaona Mjaluo anatukana Kikuyu ambao mwanamke anatahiri? Si wa Kikuyu wanatahiri mwanamke? Si ni mila yao? Kutahiri mwanamke ni mzuri. Na umeshasikia tumewatukana wanakata kilembe? Na nani ajui Wakikuyu wanakata kilembe? Na tumenyamazia. Hiyo ni shida ingine. So vitu kama hizo ikikuja wakati wa siasa, hizi shida inakujanga wakati wa siasa, na unasikia watu na blame watu wa siasa. Au si blame watu wa siasa. Wewe si uko na akili yako umezaliwa? Si wewe ni mtu mkubwa? Si umekoma kimaisha? Usiblame mtu wa siasa, si mtu wa siasa anagombanisha nyinyi na nyinyi. Hapana, nyinyi wenyewe ndio mnagombana nyinyi kwenyewe. Nyinyi wenyewe ndio watumia akili yenu. Nyinyi wenyewe ndio mnatumia sewage badala ya kutumia akili. Kwa sababu gani? Mwanasiasa kuna akili yake, wewe uko na siasa akili yako. Mwanasiasa iko kitu anataka na wewe pia kuna kitu unataka. Kwa nini mwanasiasa akuja kugombanisha nyinyi? Kwani nyinyi ni fala? Nyinyi ni watoto? Nyinyi ni wanyama? Kwa sababu wanyama ndio wanagonganisha, wanagongana. Nyinyi uko na akili yangu, wacheni kublame watu wa siasa. Jiblame nyinyi wenyewe. Shida si wanasiasa, shida ni nyinyi wenyewe. Nyinyi wenyewe jamii, mayouth, wazee, vijana. So solution ni hii, wazee, vijana, wamama washikane, waamue A, B, C, D ifanywe, hii shida iishe. Na ikifanyikana wote, ikipatikana umefanya hivi, jukumu yake ni hivi, punishment yake ni hivi, adhabu yake ni hivi. Simple like that. Watu wakuwe honest kwa one another. ABCD tumeagree kama wazee, ABCD tumeagree kama vijana, ABCD tumeagree kama wamama, ABCD tumeagree kama wababa, ABCD tumeagree kama wanaume, ABCD tumeagree kama wanawake. Full stop. ABCD tumesikizana kama binadamu. Full stop. Ikitendeka opposite na vile tumeagree, adhabu yake ni ABCD, punishment yake ni ABCD, malipo yake ni ABCD, hukumu yake ni ABCD. Simple like that. Na hii kitu inaisha na watu wakuwe serious na wachukue hizo kiapo. Wale watachukua kiapo ya Mwenyezi Mungu wachukue kiapo ya Mwenyezi Mungu. Wale wanachukua kiapo kimila wachukue kiapo kimila. Hii shida itaisha. Na watu wafanye intermarriage ya junior. Si pande moja iko na intermarriage na pande nyingine hakuna intermarriage. Watu wafanye intermarriage mzuri. Simple like that. Na tumemaliza.